Labda tu wewe mwenyewe ukatae.
Uzima. Wewe ni Mungu mkuu, umetukuka, umeinuliwa. Tunasema ni asante kwa neema na rehema na kibali chako Bwana. Usiku wa leo jina lako ni juu ya majina yote. Twaomba na kupokea kwa jina la Yesu. Mapenzi yako yanatimizwa katika maisha yetu hapa duniani. Katika mkesha huu tunaona neema yako. Katika mkesha huu tunapokea mguso wa Roho Mtakatifu. Tunahudumiwa. Tunahudumiwa. Roho anatutawala. Anatawala katika ibada. Neema na uwepo wako uko mahali hapa kwa ajili ya jina lako. Kwa jina la Yesu. Baba ni asante. Tunasema ni asante. Pokea sifa Bwana. Umetukuka, umeinuliwa. Asante juu ya mmoja wetu. Asante kwa ajili ya uwepo wako. Tunasema ni asante. Asante kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Tunasema pokea sifa Bwana. Katika jina la Yesu tunaomba na kupokea, tuseme amen. Glory to God. Tumakinike. Hebu tusalimiane tu. Ni vizuri kusalimiana katika uwepo wa Bwana. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Sante. Yes. Sante. Yeah. Thank you Lord. Thank you Jesus. You are great, you are great, you are great, you are great, you are great. You are great. You are mighty. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Part 5. Hakika wema wake na fadhili zake zinatusonga kweli. Pendo lake linatuthibitisha. Amen. Anga la Miujiza Part 5. Kalamu, kitabu, Biblia, akili kabisa timamu, akili safi. Leo tutaomba, tutaomba kabisa. Tutaelekezwa leo katika maombi na tutaomba si kawaida. Amen. So namshukuru Yesu kabisa, Baba wa mbinguni. Na namshukuru Mungu pia kwa ajili yetu pia sisi zote. Narudishia Bwana shukurani kwa ajili ya fursa kama hii. Si kwamba nimeistahili, ni neema ya Bwana kunikirimia fursa kama hii ambayo yampendeza yeye. So nanguruma kwa sababu ya hiyo nini? Chacha. Ni ombi langu kwamba macho ya mioyo yetu siku ya leo bado inatiwa nuru, tunaangaziwa kabisa, tunapata kumjua Kristo jinsi ambavyo inapasa kuweza kumjua katika neno lake. Watoto wa Sister Carol naona nawafundisha kweli kwa bidii. Wana challenge watu na Biblia, usiwaone tu hivyo. Najua mchanielewa bado. Yvonne na Junior. Hilo jina si kwa nini mlimuita Junior. Sasa Junior ndiye amekuwa yule mdogo na huyu amekuwa huyo mwingine. Junior sawa tu. Junior na Yvonne wana challenge watu na Biblia strongly.
Naambia sisi tunafundishwa kabisa Biblia kuelewa ni kusoma kwenye muktadha, ndio uelewe mwandishi alikuwa anamaanisha nini. Bwana Yesu asifiwe. Glory to God. So, Baba yuko hapa kabisa. 2 Corinthians chapter 10 verse 1. 2 Corinthians chapter 10 verse 1. Wale wamekosa ibada hii basi sijui wewe una heri basi. Yule amekosa kufanikiwa kufika, nafikiria atakuwa amekosa kitu cha muhimu leo sana, kwa sababu leo si kawaida ambapo tumezoea. 2 Corinthians chapter 10 verse 1. Kumbuka anga la miujiza part 1. Part 1. Nasema basi mimi Paulo mwenyewe, 2 Corinthians 10 from verse 1. Basi mimi Paulo mwenyewe nawasihi kwa upole na utaratibu wa Kristo, mimi niliye mnyenyekevu nikiwapo pamoja nanyi, bali nisipokuwapo ni mwenye ujasiri kwenu. Naam, naomba kwamba nikiwapo nisiwe na ujasiri kwa uthabiti ambao nahesabu kuwa nao juu ya wale wanaonidhania ya kuwa sisi tunaenenda kwa jinsi ya mwili. Kuna watu wanadhania kwamba tunaenenda kwa jinsi ya mwili. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uweza katika Mungu hata kuangusha ngome. Haleluya. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Haleluya. Glory to God. Tena tukiwa tayari kupatiliza maasi yote, kutii kwenu kutakapotimia. So asawa na Paulo hapa, takimbisha kidogo. Kuna watu ambao wanafikiri kwamba waamini wanaenenda kwa jinsi ya mwili. Haleluya. Kuna watu ambao wametuona wakasema kwamba tunapoteza muda tu. Haleluya. Wanakuona ukienda kanisani Jumapili mikesha, tunaenda kwa maombi, nasikia huyu apoteza muda wake huyu, ati kanisa, ati kanisa, ati maombi, ati mkesha. So tumeonwa, waamini wanaonekana kama wanapoteza muda wao kabisa, lakini si hivyo wanavyodhania. Nasikia mtu anasema tangu anza kwenda kanisani wewe ni kupoteza muda tu, maana sioni linalobadilika kwenye maisha. Mstari wa 3 wa Wakorintho wa pili 10, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Anasema kuna neno ingawa. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, maana yake wakati mwingine tuko duniani kabisa physically, si ndio? Kabisa, unaenda kazi, unakula, unaenda choo, unaenda nyumbani, Wewe ni mwanadamu kabisa 100 kwa 100. So wakati mwingine maisha yako yakipimwa na kuangaliwa, hayaingii kwenye kipimo cha wanadamu. Glory to God. Kumbuka ni 100, eh? Kumbuka ni 100. Kumbuka ni 100. Vitu ichukuliwe 100. Hayo ndio uliniambia. Asante. So tunakuwa mwilini kabisa, tuko katika mwili huu. So wakati mwingine tunakosa kueleweka. Mstari wa 4 anasema, maana silaha za vita vyetu si za mwilini, si za mwili, bali zina uweza katika Mungu hata kuangusha ngome. So uweza hapa ni kwamba tuko na nguvu ya ufufuo. Tunayo nguvu iliyomtoa Kristo kutoka kwa wafu. Anasema maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uweza katika Mungu. Nguvu ambazo zimemfufua Yesu kutoka kwa wafu ziko ndani yetu. Tumebeba nguvu za Kristo, nguvu za ufufuo. Nguvu iliyomfufua Kristo kutoka kwa wafu inakaa ndani yetu. Licha ya kuwa tuko katika mwili, licha ya kuwa tunakula na kunywa, licha ya kuwa tunaenda kazini, licha ya kuwa tunaenda choo, lakini ndani mwetu kuna nguvu zilizomfufua Kristo kutoka kwa wafu. Haleluya. Ngome ni nini hapa? Hizi ngome zinazotajwa ni nini? Mstari wa 5. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. So ngome hapa ni fikra. Ngome ambazo tunaangusha usiku wa leo ni fikra. Fikra ambazo umesikia wewe ambazo sio neno la Mungu. Fikra ambazo zinainuka kupinga kila ambacho umepokea, kupinga uhalisia wako katika Kristo. Fikra ambazo zinakuona kwamba ujione kwamba ustahili mbele za Mungu, ustahili mbele za Baba. Fikra ambazo zinapinga kabisa utambulisho wako katika Kristo. Fikra ambazo zinapinga kazi ya ufufuo katika maisha yako. Fikra ambazo zinapinga kila ambacho unacho katika Kristo Yesu. Fikra ambazo zinakuambia usiombe, umeomba vya kutosha, huoni matokeo, wacha tu. Fikra ambazo zinakuzuia usiende kanisani. Kuna fikra wakati mwingine zinakuambia watu wanaenda kanisani wale wale tu, hawabatiliki. Hizo fikra ni ngome katika mioyo yetu, katika nafsi zetu. So fikra ambazo tumesikia, ambazo zina generate kwenye fikra zetu, tunaangusha usiku wa leo. So Biblia inasema kwamba, Biblia inasema ni kusiangusha, tunasiangusha. So unatekaje fikra? Hizo fikra unasitekaje? Anasema tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu na kuteka nyara kila fikra. Tunatekaje nyara kila fikra? Tunatekaje nyara? Tunatekaje fikra nyara? Manake unaikuta hiyo fikra, unaikuta hiyo fikra ama unakuta hilo wazo linataka kupenya, unakuta kabisa linataka kupenya, linataka kupenyeza kabisa ndani yako, linajaribu kujiinua juu ya elimu ya Mungu, Linajaribu kujipenyeza, manake linakuotea. Unaliambia uko chini ya ulinzi leo. Haleluya. Unapoona wazo, fikra ambayo si neno la Mungu linataka kupenya, linataka kujipenyeza, unaliona mapema na unaliambia uko chini ya ulinzi. Haleluya. Uko chini ya ulinzi, hakuna kupita hapa. Uko chini ya ulinzi na hakuna kupita hapa. So leo tutafanya vita kweli. Haleluya. Unaambia hiyo fikra hakuna kupita hapa na huendi sehemu yoyote. Haleluya. Hauendi sehemu yoyote. Unajua kuna fikra huwa zinainuka kwenye mioyo ya watu kabisa, ziko contrary na neno la Mungu. Haleluya. Na ninaposema hivi, tulioko hapa leo, nazungumza kitu ambacho ni reality. Umepitia, wengi tumepitia. Haleluya. Wengi tumepitia kabisa. Unajua fikra ambayo inakwambia ukate tamaa kwa ajili ya huduma ni ya Mungu. Fikra ambayo inakwambia huduma ni nzito ni ya Mungu. Fikra ambayo inakuonyesha kwamba umeomba vya kutosha, huyu mtu abadiliki, hata nikimwombea sioni matumaini, hiyo ni ya Mungu kweli? So fikra ya kukata tamaa manake inapinga kazi ya Mungu katika maisha yako. Glory to God. So linapokuja, badala ya kuisema hiyo fikra, unaiteka nyara, unaiambia hapa upiti, na kuweka chini ya ulinzi. Haleluya. Maana nimekutambua wewe ni nani, huendi sehemu yoyote. Kumbuka kwamba tunao uwezo wa kutiisha lile wazo ambalo sio la Mungu. Tumepewa uwezo wa kutiisha kila wazo ambalo sio wazo la Mungu. Kumbuka Biblia inasema kwamba ninawaasia mawazo yaliyo mema. So Mungu wakati mwingine anakuja kwa maisha yako kupitia mawazo au wazo. Lakini kuna mawazo mengine yanapenya ambayo kabisa sio neno la Mungu. Hallelujah. Glory to God. Litiishe lile wazo, litiishe. Litiishe lile wazo kwa kulijulisha kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Unaniambia upenyi, upiti hapa na kutisha, uko chini ya ulinzi. Mimi ni mwana wa Mungu kabisa. Rudi kwenye utambulisho wako, niambie kwamba mimi ni mwana wa Mungu. Wakati unaona idea fulani inajipenyeza, unaistopisha. Maana kuna idea zingine si neno la Mungu. Unapoona idea ambayo sio neno la Mungu inajipenyeza ndani yako, unaitisha kwa neno la Mungu. Haleluya. Unaitisha. Iambie wewe, hata uambie kwamba hata kama naenenda mwilini, lakini kumbuka kwamba mimi ni wa rohoni. Haleluya. Yaani kama niko mwilini ndio natembea, naenda kwa chinzi, natembea katika mwili huu, lakini mimi ni mtu wa rohoni. Haleluya. Glory to God. Hata kama nakula sima, mimi ni mtu wa rohoni. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati ukitaka kusikiza neno la Mungu vizuri na kuchukua notes, wakati mwingine you speak in tongues pole pole. Haleluya. Unasikiza kila kinachosemwa na mdomo unanena kwa lugha pole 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 pole. Haleluya. Yes. Unacharo wakati ambapo injili inahubiriwa. Glory to God. Inakusaidia sana. Huwezi sinzia hata. Haleluya. Unakuwa busy. Na unasikia, unachukua notes. Glory to God. Hallelujah.
Ukiomba kwa Kiswahili hutachukua notes, lakini ukiomba kwa dance utachukua notes, kwa sababu akili asipati nini? Matunda. Tuko pamoja? Glory to God. Hallelujah. So kila idea ambayo si ya Mungu unaistopisha. Iambie kwamba hata kama niko katika mwili huu, mimi ni mtu wa rohoni na silaha zangu ni katika Mungu. Silaha zangu ni katika Mungu. Na ninasiangusha ngome hata kama ni ngumu namna gani, lazima sianguke kwa neno la Bwana. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi hilo wazo limekaa siku ngapi, haijalishi limekaa wiki, limekaa mwezi, haijalishi. Natiisha kila wazo ambalo si kazi ya Bwana. Haleluya. Tambua silaha katika Mungu sina uwezo. Silaha katika Mungu sina uwezo. Tunatekaje fikra? Ni jinsi tunavyofikiri. Haleluya. Ni jinsi tunavyofikiri. Unabadilisha namna kufikiri. Haleluya. Ukibadilisha namna kufikiri, utabadilisha namna kusema. Unabadilisha namna unavyofikiri. Unachukua fikra za Kristo. Unazichukua fikra za Kristo. Unajiona katika hizo. Unachukua fikra za Kristo, ni neno lake. Manake najifunza neno la Mungu, na pepa fikra zake zinakuwa ni zangu. Unajiona mtu aliyeokolewa, unajiona mtu aliyesamehewa. Wacha tu vitisho vitisho unatuona kwenye maisha, kazini, sijui wapi. Uto tu vitisho vitisho tusipenye kwenye maisha yako. Usianze kugenerate. Unasema ili wazo aliingii, hizi idea si za Bwana. Mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni mbarikiwa, nimesamehewa dhambi. Haleluya. Glory to God. Unajiona kwamba umeokolewa. Mashtaka ya dhambi hayako juu yangu. Haleluya. Unaiambia hiyo fikra kwamba mashtaka ya dhambi haiko juu yangu. Nimewekwa huru. Unaiambia nimewekwa huru kabisa. Manake utachukua uhuru ulio nao, unautumia kuambia wale wakoloni walio kwenye moyo wako kwamba ondoka kwenye nchi hii. Moyo wako ni nchi. Kuna wakoloni wanakukandamiza, kuna wakoloni, kuna mawazo, kuna fikra ambazo zimekutawala. Unasiambia ondoka kwenye nchi hii, na kutisha na kuamuru kwa neno la Bwana, kwa jina la Bwana. Haleluya. Glory to God. Haleluya. Sema sikati tamaa. Mark chapter 11 23 mpaka 24. Kitabu ni Marko. Kitabu ni Marko. Wanafunzi wa Yesu. 11.
Marko 11
Marko 11 23 na 24.
mstari 23. Amin nawaambia,
Amini nawaambia,
yeyote atakayeuambia mlima huu,
yeyote atakayeuambia mlima huu
ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Sema kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu.
Kwa sababu hiyo nawaambia, Sikia vizuri, anasema hivi, amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu, maanake huko, si ndio? Anazungumza kitu ambacho kipo kabisa, kinaonekana. Ya akisema kinaonekana. So mlima huu ng'oka, utupe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake.
Kwa sababu hiyo nawaambia yote nawaambia, kwa sababu hiyo nawaambia yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yanakuwa yenu. Yanakuwa yenu. Hapa ni mlima huu, anasema mlima huu, sio ule. Hajasema mlima ule. Atakayeambia mlima ule, amesema mlima huu. Mlima huu si ule, bali ni huu. So walikuwa wanauona. Wewe siambia watu mlima huu na hakuna mlima. So walikuwa wanauona. Lazima uwe unaona. Kuna mambo unayaona kwenye maisha yako kabisa. Si ni kweli? Unayaona kabisa yako yamejenga pale kama mlima. Unasema ng'oka. So sio swala la kupembeleza. Ni amri. Unajua maneno ya Yesu hapa inatuonyesha kwamba hii ni amri, si kupembeleza. Ng'oka kama unataka kwenda. Hii hali kama inataka iende, kama itaki kwenda isiende. Mungu kama anataka kuniponya niponye, kama hataki asiniponye. No. Ni amri, unaamrisha. Haleluya. Kuna hali kwenye maisha unaamrisha siondoke kwa jina la Yesu. Siondoke kwa neno la Bwana. Haleluya. Glory to God. So lazima unasema ng'oka, na sio swala la kupembeleza, ni amri. Unauambia mlima huu sasa ng'oka, na sio kesho, sasa. Tuko pamoja? Sasa ng'oka, sio kesho, si swala la kesho, ni leo. Ng'oka leo. Unatumia imani kuambia mlima. Unatumia nini? Imani kuambia mlima. Imani gani? Unatumia imani gani? Imani inayokuhakikishia wewe kwamba uko huru katika lile eneo. Imani ambayo inakwambia niko huru katika hilo eneo. Niko huru katika hilo eneo. Eneo ambalo umekwama, niko huru kwa imani ina generate. Maana nimesikia neno la Bwana, nimepokea imani katika neno la Bwana. Haleluya. Natumia hiyo imani inayoniweka huru, inayonionyesha niko huru katika hilo eneo au katika yale maeneo. Haleluya. Glory to God. So na uambia mlima, so kwanza unaambia huo mlima kwamba, ama hiyo ngome kwamba hauna uhalali wa kumiliki hapa. Hauna uhalali wa kumiliki hapa. Unauambia mlima ng'oka sasa hapa, ng'oka sasa. Na hapa sio sehemu yako. Ng'oka sasa hivi. Kuna sehemu yako hapa. Mlima manake nini? Mlima katika mlima manake nini? Manake kuna hali za kutokuamini katika maisha yetu. Kuna hali za kutokuamini. Kuna hali zinaleta mashaka, zinainuka. Kutokuamini ya kutoki mahali kwingine kunatokea kwenye moyo wa mtu. Kitu kingine nakwambia utapita, kingine kinakwambia hapa upiti. Utafaulu, kingine kinakwambia hapa utafaulu. So kuna kuwa na kutokuamini katika moyo. Haleluya. Inakuwa ni kikwazo kwako. Inakuwa Biblia inasema kwamba mtu wa nia mbili, mtu wa mashaka asisanie kwamba atapokea kutoka kwa Bwana. Manake mashaka, kutokuamini kutamzuia, kusitasita kunamzuia yeye kupokea kile ambacho Bwana amekwisha toa. Haleluya. Glory to God. Inakuwa ni inasababisha wewe kuwa in bondage, kuwa katika hali fulani ya ufungwa. Glory to God. Hallelujah. Sema mlima leo utang'oka. Na hapa si kupembeleza. Hallelujah. So Yesu alikuwa anazungumza kuhusu wokovu wakati anazungumza na wanafunzi wake hapa. So wokovu ni neno pana, sio tu kukombolewa toka kwa dhambi, Bali ni pia katika mambo mengine. Kuna hatari fulani unafaa uokolewe ndani, kuna magonjwa, kuna maajali, kuna mambo ya umaskini, kuna mambo ya ukosefu wa vitu kwenye maisha yako. Unatamani kwamba Bwana akuokoe, akutoe katika hiyo hali. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. So baada ya wokovu unahitaji kukua. Baada ya wokovu unahitaji ukuaji. Unahitaji kukua. Kwa sababu baada ya wokovu nafsi yako, kumbuka kwamba ulipopokea wokovu nafsi yako bado imepepa tukutuku, imepepa kila aina ya uchafu, imepepa kila aina ya mbwembwe, kila uchafu imekusanya, uchafu wote ambao ni wa ulimwengu huu unakaa kwenye nafsi yako. Sarakasi zote ziko kwenye nafsi. So baada kuwa umeokolewa, umezaliwa mara ya pili, nafsi yako imepepa, ina generate, inasalisha vitu. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Inaendelea kuleta mawazo ambayo si ya kimungu kabisa. Una wakati ambapo roho yako iko hai kabisa, imepokea nuru katika Bwana. Haleluya. Kumbuka kabla ya wokovu ulikuwa umesikwa katika